Miili ya wanafunzi wote waliozama mto Luiche imepatikana. Kwamba mwili wa mwanafunzi Zabibu Jumanne mwenye umri wa miaka 8 ambaye ndiye pekee alikuwa hajapatikana miongoni mwa wanafunzi wanne wa shule ya msingi Kagera, Manispaa ya Kigoma Ujiji, waliozama ndani ya maji ya mto Luiche baada ya mtumbwi waliopanda kupinduka umepatikana na hivyo kuhitimisha kazi ya uokoaji uliodumu kwa siku 6. Mwili wa mwanafunzi Zabibu Jumanne mwenye umri wa miaka 8 ambaye ndiye pekee alikuwa hajapatikana kati ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi Kagera, Manispaa Kigoma Ujiji, waliozama ndani ya mto Luiche baada ya mtumbwi waliopanda kupinduka umepatikana. Kupatikana kwa mwili wa Zabibu kumefanya idadi ya miili iliyopatikana tangu mtumbwi huo upinduke Februari 24 mwaka huu kufikia 4 na hivyo kuhitimisha kazi ya uokoaji iliyodumu kwa siku 6 tangu mtumbwi huo ulipozama Ijumaa Februari 24. Miili ya wanafunzi wawili, Zabibu Jumanne mwenye umri wa miaka 8 aliyekuwa anasoma darasa la pili na Ramadhani Matatizo mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa darasa la 5 ilipatikana na kuzikwa Februari 25, siku moja tangu azame maji, wakati mwili wa Ashura Ramadhani mwenye umri wa miaka 8 aliyekuwa anasoma darasa la kwanza ulipatikana na kuzikwa Februari 28 mwaka huu. Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma Jacob Chacha amesema mwili huo umepatikana saa 2 mchana, saa 8 mchana ukiwa unaelea juu ya maji pembezoni mwa kingo za mto Luiche. Kuna uwezekano kuwa mwili wa mtoto Zabibu ulikuwa umebanwa na kitu chini ya maji, umeweza kutoka na kuelea juu ya maji kwa sababu ya ongezeko la wingi na kiasi cha maji mtoni kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha, alisema kaimu kamanda Chacha. Kaimu kamanda Chacha amewashukuru wote waliojitolea kushiriki kwa hali na mali kufanikisha kazi ya uokoaji tangu ajali hiyo iliyotokea Februari 24 mwaka huu, licha ya changamoto ya maji ya mto Luiche kuwa wanyama wakali wakiwemo mamba na viboko. Wanafunzi wanne waliopoteza maisha, wenzao wawili pamoja na nahodha wa mtumbwi waliokolewa na walizama maji saa 1:30 asubuhi ya Februari 24 mwaka huu baada ya mtumbwi wao kupinduka walipokuwa wanavuka mto Luiche kutokana na kutoka mtaa wa Mgumile kwenda shule ya msingi Kagera. Hii ni Aza Media. Tafadhali sana subscribe, like na comment, lakini pia usisahau kumshukuru Mungu kwa kuendelea kukupa afya. Tunapanda vyombo vya moto na tunasafiri na kurudi salama. Tafadhali sana usisahau kusubscribe channel hii.